Kingine chakula cha ubongo hapa nikusogezee kuhusu ubwabwa wa kwenye shughuli. Naam, unaufahamu ubwabwa. Sasa nikwambie ubwabwa ulioliwa na watu wakaacha. Kwenye shughuli kuna watu wanakula ubwabwa, mpunga, alafu wanaacha. Sasa kama ni kwenye mkeka ama ni kwenye zulia ama ni kwenye sahani, vimebakia viwili vitatu, punje punje kadhaa, basi nikwambie hiyo ni dawa ama hiyo ni tiba nzuri mno. Ndiyo, ubwabwa ulioachwa kwenye shughuli ni dawa nzuri mno katika kuondoa mauchawi katika mwili wako, lakini pia ni dawa nzuri mno katika kuleta mvuto. Hata kama una nuksi kiasi gani, lazima hiyo nuksi ikimbie. Pia hata kama ni mke au mume hataki kurejea nyumbani ama ni mkaidi amekukimbia, basi ubwabwa ulioachwa kwenye shughuli ni dawa kiboko sana kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Namna ya kufanya: nenda kwenye shughuli, iwe ni kwako ama popote pale, chukua huo ubwabwa ama huo wali. Na ndio maana usishangae kwenye shughuli nyingi unakuta watu na vifuko vyao na vindo vyao wakisema kwamba napelekea mbwa, napelekea kuku wangu, napelekea bata wangu. Wengine waongo. Chukua hiyo, nakwambia wengine waongo wanakwenda kutengenezea dawa. Sasa kama unataka kutoa uchawi tumboni, ukisha kusanya huo wali wako, uanike ukauke vizuri. Naam, uanike ukauke vizuri. Baada ya hapo, ukisha kauka huo wali ama huo ubwabwa, chukua kisha kaanga upate unga wake mweusi. Naam, kaanga vizuri, alafu saga upate unga wake mweusi. Ukishapata huo unga mweusi ama usila mweusi, changanya na mruturutu. Pia changanya na sembe makata kidogo. Vyote hivyo weka katika maji safi kikombe cha robo. Baada ya hapo kunywa. Hakika utaona maajabu yake. Utakwenda kuutapika uchawi wote uliokula. Lakini kama unataka kuwa na mvuto na kuondoa nuksi ama kuondoa mikosi, basi cha kufanya, chukua huo wali, uanike, ukauke, na ukisha kauka, saga upate unga wake. Kisha tumia huo unga kidogo, changanya katika maji yako ya kuoga. Utakuwa ukitumia kuoga asubuhi na jioni, na hii ni kwa muda wa siku 7 hadi siku 14. Pia kama unataka kumrudisha mwenza wako, iko namna pia unafanya kupitia huo wali ambao umeupata kwenye shughuli. Na ama kwa hakika ukifanya, huyo mwenzio anarudi. Lakini siwezi kueleza hapa kwa kina, maana wengine wenza wenu wamewakimbia kwa sababu mna tabia mbaya, wengine ni wagomvi, wengine mnapiga, wengine mna tabia mbaya. Hivyo nikieleza hapa huenda ukamrudisha mtu ili uendelee kumuonea na kumtesa. Lakini yote kwa yote nikwambie tu, ubwabwa wa kwenye shughuli ama punje za wali za kwenye shughuli ni tiba. Ukiwapata wajuzi wa mambo watakwambia kinagaubaga zaidi. Lakini yote kwa yote pia wali wa kwenye shughuli ama ubwabwa kwenye shughuli ni tiba nzuri ya mvuto. Naam, mvuto. Chukua huo wali uanike, ukisha kauka saga upate unga wake, na baada ya hapo changanya na asali mbichi na kisha jichanje katika maungo yako. Ama kwa hakika utakuwa na mvuto katika mapenzi balaa.